Moja mtu kwetu, ambia moja ngule. Mzabona. Si kuna indawa hapa tuyamba hapa man. Suvena amba na imoto igugu letu ndo. Tuzabanana gugu letu. Tuzabonana gugu letu, ambia ya mtakwetu. Sasa kaingia kwenye gari huyu katoka na gari. Tukatoka zetu tukaenda kwa wale ndugu zetu pale wa Kitanga, Makiri, tukakaa kule ndani.
Mm.
Saa naenda saa ngapi? Saa 5 usiku. Tuingia mle ndani, tuna wale washikaji wa mule wametoa donation, wametoa cha ugali cha nguvu.
Mm.
Ah, leo wajomba mmeingia kwa na mguu wa wakulima leo. Naambia poa, tumeingia na mguu wa wakulima. Wamejipanga chini wanakula, sisi tumekaa kwenye kiti, tumetengeneza cocktail yetu. Tupeana, napiga chata moja, nampa Bunju naye apiga chata, anipa mimi, napiga, tupeana pasi.
Mm.
Tumekaa kimya. Watu wamekula ugali mpaka wameumaliza ule ugali. Si wala mawazo yetu yapo kwenye ugali.
Hapo kule
Ambia Bunju unaona. Na nikajole tununue unga hapa tunazetu. Ambia no unga hela sinayo, nayo hela. Lakini yule kule pia nayo hela yetu naenda kupewa, nikamwambia poa, akatoa alfu tukanunua unga. Na kununua unga tukamwambia bwana tengeneza kila mtu hapa cocktail yake avute.
moja moja kwanza.
Tujisikie nini, yani tulikuwa tunakula yake nini, kila mtu atengeneze yake alafu ndo tuenzetu.
Mm.
Mimi cocktail zangu alikuwa anaziogopa Bunju kwa sababu cocktail zangu alikuwa anaziita mkia wa panya, anatengeneza chembamba, unga mtupu, yani bangi naeka kidogo na sigara.
Mm.
Yeye anakuwa anatengeneza sigara ile kubwa.
Mm. Mm.
Nikaa navuta mpaka ile cocktail inazima ile manisefu. Nikiangalia hivi imezima na washa cha navuta.
Tena
Sasa najiuliza, huyu hawa wao wanaua, sisi tunakwenda kutupa. Ina maana sisi na wao ni kitu kimoja, hata sisi ni waua.
wauaji na wao mmeshirikiana kwa pamoja.
Yani ndio inapokuja hivyo.
Mm.
Kwa nini wao wakafanya hivi alafu sisi, yani wao wameshapanga kwamba sisi watatugea kiasi hichi, sisi hatujui wamefanya kwa tukio gani, tukio gani.
Mm. Yani. Mm.
Nikamwambia Bunju, siku moja mimi nataka jamani waone kwao. Utanipeleka? Nikamwambia mama, nikajua mna noma, tukaenda huko tunaenda kununua jiwe kokeni ile ya kuvuta kwenye kichupa.
Mm. Mm.
Kuna kichupa hivi unaweka waya ule, waweka waya wa shaba, unauchoma mpaka unakuwa shaba, alafu unaupiga na kibiriti, alafu unachota ile jiwe tapu, kiligusa tu limenata pale, alafu unapiga na kibiriti na mvuke, ndo anauza huko.
Mm. Navutia hiyo. Mm. Mm. Nachotea.
Basi mimi tuliporudi na miguu mpaka kule usiku ule mpaka saa 5 ndo tunatoka gugu letu.
Mm. Mm.
Basi nikafanya mambo yangu kununua unga, nikamwambia bwana, mimi haraka haraka hapa nakwenda zangu Thailand. Nitakuja wiki ijayo, nikija tu nitakuja na hela tuende kule tukanunue jiwe niwaone kwao. Akaniambia poa Kadjole. Ya poa ndugu yangu. Nikaenda zangu nikarudi kwa ndugu yangu Mr.
Mm.
Lee. Narudi kule saa 5 kama na nusu hivi. Narudi yuko nje na yeye alikuwa na wageni wake, yuko nje ya nyumba hapa. Narudi na wasalimia, asalamu alaykum, alaykum salam. Mimi naingia zangu ndani, ndio zangu kulala. Hakumind siku ile. Ingia ndani pia hiyo siku hiyo sasa Manisefu sikulala tena.
Mm.
Nimekaa tunavuta kokteri.
Mm.
Na nikiangalia sasa picha ile ya kwanza ndio ileta ile Manisefu.
Mm.
Yule jamaa hakupasuliwa wala nini, au sio?
Mm. Mm. Mm.
Hii picha ya pili huyu mwanamke kapasuliwa.
Pasuliwa.
Sababu zile damu zimetoka humu.
Mm.
Ikanijia picha ile ile, hata wa Nigeria hao wanawapeleka ndugu zao kwenda kuchukua unga, alafu wakija hawawapi malipo ya wanawadondosha.
Mm. Mm. Malipo yao wanawamaliza.
Ikanijia fikra hiyo,
Da.
nikasema da, hii wewe tumwachie Mungu.
Mm.
Nikasema hii, lakini ngoja nitakuja kujua tu. Maana Manisefu kenda zangu kule, sikulala pia siku ile.
Ah.
Nikawa yani da, kila ninavyofikiria nikiunganisha picha ile, au sio bwana?
Mm.
Nikasema mwache.
Utakuja kujua.
Kujua baadaye.
Unaambia le kenda kazini kwangu kufanya kazi zile wiki. Kila wiki mimi narudi zangu Guguletu.
Mm.
Kutana Bunju, vipi bwana, leo twenzetu kule kuuza kazi wale wajomba. Bunju akanichukua mpaka kule. Ingia ndani steam room ile nyumba, kufuli kila kitu, magari nini nje pale, kazi wanauza ndani.
Mm. Mm. Mm.
Bunju ingia Bunju, hey, Bunju man, Bongo man, you come today in our site. Ambia, yeah, I come today on site. Mmoja kuniona, hey, Rasta man, even you today you coming in our home? Naambia, yes, I coming in your home. Yes, I want to see where you living. This is a place we live man. Welcome, welcome. Kaingia ndani. Bunju anatoa hela, anataka tuuziwe jiwe, au sio? Wale wajomba wanasema, ah, nyie bwana, si mtu auzie nyie jiwe, hatuwauzii jiwe nyinyi bwana.
Mm.
Akaitwa mmoja, bwana lete jiwe. Kenda ikaletwa wale full moon, wenyewe wanaita full moon. Yaani unajua ile glasi ile kama ya chupa ile glasi yako ile ya maji, eh?
Mm. Mm. Mm.
Inatiwa unga. Umeshanielewa manisefu, eh?
Mm.
Size kama hii ya inchi moja katika kile kitako cha chini.
Mm. Mm.
Alafu inachukuliwa ile glasi juu inafungwa ile ya kitambaa vizuri tu, au kama sio kitambaa ni plastiki.
Mm. Mm. Mm.
Alafu inawekwa bakuli la maji au birika ya maji kwenye jiko, alafu yale maji yanachemka, alafu ile glasi ndio inatiwa mle ndani.
Ya moto. Nachemka.
Sasa ule unga kwa ile joto la mle ndani unayayuka ule.
Unayeyuka.
Sasa unapoyayuka ule unafunguliwa, kuna vitu vingine wanatia, wanakoroga, alafu wanafunga tena.
Mm.
Sasa hapo inakuwa wametengeneza jiwe, alafu inatolewa. Ikitolewa ile glasi inaenda kuwekwa kwenye friji. Tafungua friji inawekwa ili ipoe kwa haraka.
Alright.
Sasa inapoa, ikishapoa ule unga mle ndani unakuwa umejitengeneza kama mwezi wa duara.
Mm.
Vile vile mweupe kama mwezi, ndio maana wanaita moon.
Mm. Mm.
Au sio? Sasa hapo wanaweza wakakuuzia full moon wanakata, wakakuuzia full moon wanakuuzia chote kile cha ndani.
Chote chenyewe.
Half moon wanakata katikati, wanakuuzia kibazi kimoja.
Mm. Kimoja.
Na sisi pale tulipofika pale ikakatwa katikati, ikagongwa ile glasi, ikadondoka kile kizi, alafu ikakatwa katikati kile.
Kibili
Taka. Kamba Bunju, you come with your big brothers, take this half moon you smoking. Kama hivi meza ya kulia kama pale tukakaa. Kaletewa na kijikioo pale na glasi. Tukawa tuna kisu wenyewe tumekunjua kisu kidogo, tuna punchi tap tap tap, tukapinchi ile kinoma noma pale. Katuletea na vichupa vya
kuvutia.
kaleta na lighter mpya ya kujaza ile. Katuletea na pakti la sigara Peter Stuyvesant.
Kama mabosi vile siku.
Mimi namwangalia tu Bunju. Yaani kila vile vitu vikija bure bure, mimi namwangalia Bunju tu.
Mm.
Na yeye ananiangalia. Nikamwambia, tulifuata nini huku jiwe? Ili jiwe tumepewa. Akachukua jiwe, namuona yeye anajiuliza uli, kapiga lighter kaweka. Choma tena pataka. Piga pale kama hiti mbili zile. Nasikia kweli vibe ishakuja kwenye kichwa. Unajua jiwe ni kama mrungi.
Mm.
Ile jiwe la South America ladha yake iko kama mrungi. Yaani haina kusinzi. Jiwe la huku, unga wa huku kwa Pakistani ndo unatinga le kusinzia, lakini jiwe ni mrungi.
Sinzia. Mm.
Yaani wewe usiku kucha unaweza ukakaa uko macho, watoa nguo zako ndani wafua pale, watafuta banda la kuku walisafisha humo. Yaani wewe hutolala huo usiku.
Mm.
Yaani utatafuta kazi zozote uzifanye fanye ili usiku we ndio stimu ya jiwe hiyo.
Uende.
Sasa sisi tulienda kule asubuhi ile, ndio tukaekewa ile jiwe, tulipiga jiwe mpaka saa 9.
Mm.
Maki namwambia Bunju, unaona hii hawa wajomba sio watu wazuri.
Mtoto wazuri.
Bunju, hawa sio watu wazuri. Sasa nakwambia mimi ndugu yangu, wajipendekeze pendekeze nao watakwenda kukutupa. Bunju anambia haya ni nakwambia wajipendekeze nao watakwenda kukutupa. Yaani kati Hii kazi utakuja kuwafanyia sana sana, alafu utakuja kukuona wewe una siri nyingi za.
Zao wanakutupa.
Umeelewa Manisefu?
Mm.
Sasa siku utakuja kama hivi tena ndani humu unapewa jiwe, alafu unapigwa chuma cha kichwa.
Mm.
Wanakukusanya wanaenda kukutupa wenyewe. Kwa sababu wewe umeshawaona yao yaani usione vile Bunju tutatwarudi, naambia Bunju usione hawa vile walivyotufurahia.
Mengi. Mm.
Yaani hao wana akili nyingi, yaani wanatuvuta tuwe karibu na.
Nyingi nao
Sasa ndugu yangu ukitaka tena wewe njoo huku, lakini mimi ndo mwanzo wangu wa kuvuta jiwe na mwisho wangu.
kuja huku.
Kwanza huku siji tena. Bunju anambia Mani Kadjole, yaani kicha wangu sijui unafikiria nini wewe. Naambia hivyo ndo ninavyofikiria mimi.
Mm.
Sasa kama wewe unalo jingine unalofikiria, wewe niambie unalofikiria nini?
Mm.
Naona bwana Manisefu, nikaona da, hawa jamaa sio watu wazuri Manisefu.
Ah. Mm. Mm.
Sasa pale sisi tunaondoka sasa.
Ah.
Naomba mjomba yule tukaja tena. Bwana kule si wanakuja watatu, pale unaomba wakaja wanne, huyo ndo akaja.
Mm. Mm.
Anatuambia, hey, Bongo man. Naambia yes. What do you say Uche? Naambia you can see our boss. Sasa anatuonyesha bosi wao.
Mm.
Kwanza la mjomba limetulia.
Mm.
Naambia huyu ndo bosi wetu bwana. Na huyu sio bosi wetu sisi tu, hata nyinyi pia huyu bosi wenu.
Mm.
Nikamwambia okay brother, nikaenda nikashake hand naye bwana. How are you brother?
Mm.
I'm fine. Where you come from? Nikamwambia I come from Zanzibar, Tanzania. Okay, okay. Akanitajia jina lake moja lakini sikulieka.
Kichwani.
Mimi namjua mmoja tu pale alikuwa anaitwa Uche.
Mm.
Na huyo nilimshika jina siku moja tu alikuwa wanaitana atoke katika ile gari nyingine aende kwenye ile gari yao.
Mm. Mm.
Ndo nikashika jina hilo hilo hilo.
Mm. Mmoja Uche.
Anaitwa Uche. Uche, come this side, come on this car. Ndo akatoka kwenye gari ile akaenda gari ile jingine. Shika mkono na yule anambia vipi? Poa hapa, poa bwana. Yaani kama wale wameshamwambia yule yote kwamba ndo vizagazaga anaoenda kuvitupa hawa.
Mm. Kama hawa ndo wale mm.
Toka tuondoke yule bosi wao pale pale kaza.
Akazama mfukoni.
Tumepewa ule nusu muni au sio, na tukatiwa randi 2000.
Mm. Mm. Tena.
Mfukoni.
Mm.
Ndio tunaondoka sasa, ndo njiani namwambia Bunju, naona hizi. Yaani hizi usije ukajifanya wewe unajipendekeza sana. Hao wanakuja kukutu mwisho wao.
Mm. Kukutupa wanakutubula.
Yaani hao wakishakuona wewe wameshakupa kazi nyingi, ina maana tayari ushawajua vile kiundani zaidi.
Mm.
Hao wanakuja siku wanaanza na watu wengine mipango ile.
Mm.
Ushanielewa bwana? Ina maana wale wengine sasa hawajui.
Mm.
Unaelewa Manisefu?
Mm.
Manisefu,